Zake.
Nimemuona Ali alinitumia video yake, lakini kidogo hata ile video nilitaka kuishare lakini sikuishare kwa sababu niliona alitupia, alikuwa amepanic, akawa analalamika sana. Kila mtu ana haki ya kulalamika kupitia timu yake na nini, kwa sababu dokta yeye ni shabiki, lakini nikaona kashambulia na viongozi. Unajua wa TFF, kiongozi wa TFF yeye hachezeshi, kiongozi wa TFF yeye hapangi waamuzi.
Watu wanasema goli kashinda Zidane.
Unaona? Sasa amesema atoke siku kwenye uongozi.
Anamsema Karia.
Sasa kidogo mimi umeona hata kama nikiwa nawazungumzia watu, swala la kuwaheshimu ni jambo la msingi sana. Umeona hapa tulikuwa tunawazungumzia JSM, lakini hukusikia anasema huyo Garibu sijui nafikiri sio jambo zuri. Mimi sizungumzii personalities. Nazungumzia kama ni kampuni, kama ni hoja, kama ni nini, hizo ndio navizungumzia. Lakini kwenda kwenye personalities za watu, huyu atoke afanyaje mtu ambaye hajui chochote. Sasa zingine unaweza kumwambia kajua Arajiga ndo kamuona uwanjani, sababu TFF haihusiki na kupanga waamuzi. Sasa nafikiri na yeye ni kutokuvijua vitu. Ndio maana mimi alivyonitumia katika vile video za Saleh Jembe, wakati najaribu kutafuta video za kushare, nilipoiona ile nikaifuta, kwa sababu sikutaka kuwa sisi sehemu ya kuwapa watu nafasi kuwashambulia watu wengine. Labda angekuwa anamzungumzia Arajiga sawa. Yeye alikuwa anasema amenyima penalty mbili, sijui ni zipi. Mimi hiyo moja niliona, ile nyingine sijui ni ipi. Mwenyewe mlijua hiyo nyingine?
Hamna.
Kuna moja nani Ateba alichezewa faulo nje kidogo ya 18.
Yeye akataka iwe penalty. Yeye nje ya 18, afa akataka iwe penalty. Labda ataka achukulie kama ile ya Mwanza na ya Yanga na nani wale. Sio na Mungu, kuna Yanga na mwaka mmoja miaka miwili, mama mmoja wa Dodoma yule. Ilikuwa na nani wale mbao. Mama akaitoa nje akaitupia ndani, labda ataka nayo itupiwe ndani, lakini yeye alikuwa anasema mbili, akasema hiyo nyingine ni ipi anayoisema. Kwa nafikiri si vizuri, hata mimi ni washauri tunapokuwa tunajadili jambo, si vizuri kujadili personalities za watu. Na mpira haina maana tuwe tuna nafasi ya kutukana watu, kutukana familia za watu. Tunaweza tukasema kwa hoja na mtu akajibu kwa hoja. Ukimwona mtu umemwambia kwa hoja, halafu yeye akaja akakujibu kwa kukutukana, wewe unasema zwazwa hili. Unaachana nalo, usimjibu zwazwa. Unaona hili lipumbavu, naachana nalo. Sasa tusikubali wote tukawa na tabia hiyo ya kuwadhalilisha watu. Mimi sikupenda alichokifanya.
Umeona wananchi walivyojazana like Tanganyika? Au unasubiri Chamazi?
Kwa maana ya nini? Hebu niambie.
Si mashabiki?
Yaani
Ulisema mashabiki wa Yanga waje uwanjani.
wa mikoani unazungumzia?
Kuna wengine wamesafiri.
Wa mashabiki wa mikoani. Unajua kwanza timu kama Yanga kujaza mashabiki kwenye uwanja kama Lake Tanganyika kitu cha kawaida. Unajua kwa mikoani watu hawazioni hizi timu. Lazima watu tulikuwa tunazungumzia KMC na zile video nilivyowaambia mkaangalia, si mlienda kuziangalia? Na nikakwambia utaona saa zingine kama watu wakijaa sasa hivi unishukuru mimi kwa sababu nimesema watu wameanza kujaa. Mmenishukuru. Mbona mpendi kunishukuru? Nimesema watu hawajai, watu wataanza kujaa. Sasa mnaweza kusema na Jembe kasema watu wameanza kujaa. Mnishukuru basi. Mbona mnakuwa hivyo bana?
Shukrani
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Mbili. Kwanza ulikuwa ni mchezo wa namna gani kwako?
Kwa yoyote aliyeangalia Mzizima Dabi, ameangalia mechi ambayo inaiheshimisha Ligi Kuu Tanzania Bara, mechi ambayo ina define au inathibitisha kwamba hii ni moja ya ligi bora barani Afrika. Na ndio maana mimi nimekuwa nikiona baadhi ya mashabiki wa Simba wanasikitika sana. Mimi kidogo sioni ajabu kwa sababu mshabiki anakwenda uwanjani anataka kuona timu yake inashinda. Lakini kusikitika sana wanavyosikitika, utafikiri labda Simba imefungwa ile mechi labda 3-0. Lakini ni mechi ambayo ukiiona kwamba ilikuwa ni mechi ya kucheza kuanzia dakika ya kwanza hadi ya 90. Na ndio maana kuna bao la dakika ya kwanza kumradhi, na kuna bao la dakika ya kasoro kufika 90. Unauona ni mpira mzuri, mpira wenye mvuto na uthibitisho wa ubora wa ligi yetu. Na nitaka nimwambie mtu, kama ukiona kuna watu kwa wapendi kwenda viwanjani sasa hivi, mechi kama ile inawafanya watu sasa waanze tena kwenda viwanjani.
Watu wengi walijua ni mechi ingekuwa upande mmoja, mtu na tawi lake kama ambavyo inazungumzika mjini.
Tawi ni hisia, nairudia mara nyingi. Azam wamekuwa wana misimu. Msimu huu labda wanaweza kuwa wakafululiza misimu miwili mitatu wanamfunga sana Yanga. Alafu misimu miwili mitatu tena wanamfunga sana Simba. Kipindi wanamfunga Yanga utaona Simba wanalalamika. Kipindi wanamfunga sana Simba, Yanga wanalalamika. Imekuwa ni kawaida kabisa kwa Azam, lakini hakuna tawi, ni timu inayojitegemea, inajiamini, na ndio maana msimu huu imeifunga Yanga. Na mfano nilikuwa naangalia mashabiki wa Simba wanaosikitika kwa sababu hii ni dabi, imeshakuwa dabi kubwa ya Mzizima. Katika dabi, mechi mbili za dabi ya Mzizima, Simba tayari ameshachukua pointi 4 na Azam amechukua pointi 3. Maana yake Yanga kwenye dabi kama hii yeye tayari hana pointi.
Kwa hiyo kama atajitahidi mechi inayokuja akishinda atafikisha pointi 3, lakini akipata sare atakuwa ameambulia pointi 1 kwenye mechi mbili. Kwa hiyo ni mechi unayoona kwamba ni dabi ambayo ina kitu fulani. Lakini Azam ni timu ambayo inaleta kitu fulani kwenye ligi. Umeona hata Singida wamekuja, walikuwa wanataka kuonekana kama watakuwa kama Azam vile, wanakuja kuchukua nafasi ya Azam, lakini umeona sasa hivi jinsi ambavyo wamekuwa. Ni timu ambayo sio ambavyo tulitarajia. Kwa hiyo hata hiyo consistency wanaoitengeneza Azam kuwepo washindani wakubwa wa Yanga na Simba si ndogo, inabidi tuwapongeze.
Maoni kwa Piratu kama wanalalamika vile hawajaridhishwa na performance ya Arajiga.
Arajiga mimi naona ameifanya kazi yake vizuri, kama makosa ni machache sana, na nafikiri wanazungumzia kwenye issue ile ya natural position, si ndio? Mkono ulipokuwa ambao inakuwa 50-50, refa anaweza akasema ni penalty au anaweza akasema sio. Kwa hiyo ukiachana na hiyo kwingine, sioni kwa nini Simba wanataka wamlaumu Arajiga, kwa sababu wapi kawazuia wasifunge, labda wapi karuhusu goli ambalo sio sahihi. Kwa hiyo hakuna hata sababu ya kulalamika sana. Ndio maana naona mimi kwa Simba hawapaswi kujipa pressure, na nafikiri pressure wanalinganisha na mechi iliyopita, kwa sababu wenzao wameshinda bao 5 kutoka kwa hawa ndugu zetu nani, Mashujaa. Kwa hiyo hiyo inawafanya labda wapate pressure kubwa, lakini Mashujaa sio Azam, na wajue kwamba hivi leo wamepata sare na Azam, kesho Yanga atapata sare na timu nyingine. Mimi niliwaambia hapa kwamba Simba atadondosha pointi na timu ambayo wewe hauijui kabisa. Yanga atadondosha pointi na timu ambayo hauijui kabisa. Wakaenda kudondosha Simba pointi na Fountain Gate. Yanga wakadondosha pointi na JKT. Bado nakuambia tena leo kwa mara nyingine, Yanga na Simba watadondosha pointi, sio na wao. Maana nimesikia watu wanasema dabi hii sasa ndio inakwenda kuamua ubingwa. Dabi haiwezi kuamua ubingwa. Watadondosha tena pointi na watu wengine tena, sio Yanga dhidi ya Simba, Simba dhidi ya Yanga. Watakutana na mtu mwingine ambayo wewe umtarajii kabisa. Wasema wewe anakaribia kushuka Ken Gold ya maskini sijui nani wewe. Ta unashangaa pale mtu ndo anadondosha point. Na football ndio iko hivyo.
Hivi na kwa namna ambavyo performance ya referee Arajiga, unadhani anastahili sasa kupewa dabi? Kwa sababu dabi ya kwanza hii kama ya Mzizima, maanake amechezesha kwenye kiwango bora tofauti na waamuzi wengi sana.
Amechezesha dabi mbili. Amechezesha dabi mbili.
Sasa mimi kiukweli labda mtaniona tofauti. Kwanza niseme Arajiga ni kwa bado ni mwamuzi kati ya waamuzi bora wa kwetu. Na nafikiri ndio wanatubeba kwenye michuano ya kimataifa. Unapozungumzia dabi yoyote inapokuja, tayari Arajiga automatically anakuwa na nafasi ya kupewa hiyo dabi kutokana na ubora wake. Lakini mimi nataka kujiuliza sasa, ukiangalia Arajiga kachezesha dabi ngapi?
Mbili.
Sasa haiwezekani kawa tu dabi Arajiga, dabi Arajiga. Sijui kama nyinyi mnaona sawa, lakini kwa maana ya vigezo na viwango anavyo. Kwa maana yake sisi hatuna refa mwingine ambaye anachezesha dabi ni Arajiga tu. Kweli bahati mbaya sana alipewa Kayoko akalivurunda. Lakini sasa kuna wengine wapo, ndio unajua kuna waamuzi hao wanasema hawa timu fulani haiwataki, huyu timu fulani haimtaki. Maana tulikuwa tunaambiaga hata Simba hawamtaki nani Arajiga, lakini mechi zao kawachezesha, na nafikiri Simba wamekuwa professional. Hatujawasikia wanalalamika. Mimi sijawasikia kama uongozi ukisema sisi hatumtaki Arajiga. Nafikiri inakuwa ni mashabiki na nini. Kwa hiyo mimi nafikiri kama kuna waamuzi wengine wazoefu na tunaamini wanaweza kaifanya kazi yao, wapewe hiyo dabi, tufanye kutengeneza confidence na kupata uhakika wa waamuzi wetu wengine, kwa sababu mimi naamini wanaweza kuchezesha dabi bado wapo wengi. Yeah.
Baada ya mchezo kukuisha, kiwango cha Feisal kimekuwa bora, ametoa assist ya 11. Lakini story kubwa, Feisal alikuwa amevaa jezi ya Simba na akaenda kupiga selfie na mashabiki wa Simba. Hapa kuna namna watu wakaanza kujigawa.
Inajenga taswira gani bwana Jembe? Wewe una uzoefu mwandamizi.
Kwanza mimi niwaambie, unajua msema kweli kipenzi cha Mungu. Nilipomuona Feisal na ile jezi ya Simba, kama jamaa kapendeza. Amependeza. Nimemwona kapendeza. Na kwa sababu nimeshazoea kumuona ana jezi ya njano na nyeusi, njano na kijani, afu baadaye ikawa nyeupe, blue ya Azam, gold ile. Lakini sijawahi kumuona kavaa jezi ya Simba. Hivyo muona kavaa jezi ya Simba, sema jamaa kapendeza. Na nafikiri kwa sababu ni tofauti. Lakini hakuna shida yoyote, kwa sababu ile jezi amebadilishana mchezaji mwenzake. Inawezekana kuna wengine hapendi kukaa kifua wazi, hajazoea, kwa hiyo akataka kujistiri, akavaa ile jezi. Hakuna kinachokataliwa pale. Kwanza mechi imeishaisha na hakuna ubaya, kwa sababu hakuna ugomvi wowote kati ya Simba na Azam au Simba na timu nyingine au Azam na timu nyingine, ni kitu cha kawaida. Lakini sio mara ya kwanza, ingawa naungana na hawa watu wanaosema mara nyingi mchezaji akivaa jezi ndo anaanza kuelekea. Maana imesha kutokea kina Mrisho Ngassa, si kwa kina nani, mtu alivyovaa jezi ndo hadithi zikaendelea kule. Sasa sijajua exactly mtu akipiga ile jezi na Inampa confidence bana, labda Feisal naye akiangalia zile picha zake sasa, pendeza kweli, sio tu jezi la mnyama.
Indicators wanasema zile.
Kwa hiyo ajikuta ametumbukia ndani kule. Kwa hiyo yote yanawezekana. Mimi sikuona kama kuna kitu kibaya na ninaona ni jambo zuri tu kuonyesha kwamba mpira ni ushirikiano.
Wewe unatamani kumuona lakini akicheza na kama anafanikiwa kwenda labda Simba kwa namna ambavyo anacheza, performance ya Simba kiujumla, anaweza kwenda kuonyesha kitu kama ambavyo wamefanya Young Africans, Azam.
Kwenda kupiga picha sasa.
Nafikiri ataweza kuonyesha kitu zaidi ya kile alichokionyesha Young Africans au Azam, kwa sababu unajua Simba na kimataifa ni timu ambayo wanajua wafanye nini, kama unavyowazungumzia Al Ahly kwa Egypt, si ndio? Au unavyowazungumzia mfano Mamelodi kwa South Africa, ni zile timu ambazo kwenye mataifa zinajua zifanye nini. Feisal kwa level yake aliyenayo nafikiri anatakiwa kucheza mechi nyingi za kimataifa, na anachokimiss Azam ni hicho alikuwa alikipata kwa Yanga, lakini amekwenda Azam, Azam imekuwa haina nafasi ya kucheza au kufika mbali kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kama atakwenda Simba na Simba kwa sababu wana aim kufika mbali kimataifa, mimi naamini atafanya vizuri. Nyinyi mnamuita Zanzibar Finest, mimi namuita Tanzania Finest, kwa sababu ukiangalia kwa wachezaji wazawa sasa hivi kwetu sisi hapa hatuna zaidi ya Feisal ambaye anafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi ninaamini timu ambayo amebakiza kwa hapa Tanzania kama atakuwa anataka kuendelea kucheza ni Simba, na akipata nafasi ya kuichezea itakuwa jambo zuri.
Kupiga selfie na mashabiki.
Jambo zuri kabisa la kuvutia, linaonyesha umoja na ushirikiano, linaonyesha upendo kwenye soka. Na nikafanya jambo zuri sana. Na nikukumbusha hata kuna kipindi fulani mechi moja ya Simba na Yanga, kama unakumbuka kina Mkude alivaa jezi ya Yanga. Ndio maana nimekuambia sasa mtu akivaa unaweza kuona ndio kama vile vi indicator vya mtu labda anakaribia kwenda kule. Kina Yondani wakavaa jezi za Yanga pia. Kwa hiyo inatokeaga hivi vitu, lakini hata kipindi nilivyomuona Mkude kipindi kile akavaa jezi ya Yanga, kanishtua. Bana sasa Mkude tena kavaa jezi ya Yanga. Kwa hiyo utakuta zile picha unaziangalia. Sasa sisemi kama alipendeza, lakini alikuwa amevaa jezi ya Yanga. Kwa hiyo si jambo baya, ni zuri.
Tumzungumzie Leonel Ateba Mbida, anaonekana bwana amekosa sana nafasi na mashabiki wa Simba jana wameweza kumvaa, wengine kumlaumu, wamesema kwamba anakosa nafasi, lakini pia kiufundi Fadlu Davids alichelewa sana kufanya sabu. Ile pia ni pengine ni sababu ambayo imepelekea labda mnyama labda kuvutwa shati jana kupata sare.
Simba baada ya kusawazisha bao lile, kama wangekuwa makini walikuwa na uwezo wa kufunga angalau mabao mawili ya haraka. Wangeweza kwenda half time either wana mabao wanaongoza 2-1 au wana mabao matatu. Lakini kiukweli Simba imekuwa ni ile timu ambayo kwenye acceleration sasa hivi wanatisha sana, na especially kwa speed ya Mpanzu, kwa speed ya Kibu. Ukiangalia hata ile bao Kibu ndo kalitengeneza ile acceleration, kwa sababu kama angetoa pasi pale saa zingine kwa pasi ya Azam ongeza kwa block, lakini kitendo cha kukimbia na ule mpira manake aliacha kama watu wawili nyuma, akawa ameshapunguza idadi ya wachezaji wa Azam. Ile pasi, kasi ya Mpanzu, umakini wake kwenye finishing ukamaliza. Lakini sasa timu haiwezi kuwa inabebwa na Kibu na Mpanzu peke yake, lazima wawepo na clinical finisher. Ndio maana kama unakumbuka kwenye interview nafikiri mbili tatu za mwisho nilisema Simba ni mambo mawili tu, waongeze mtu kila striker au wawabadilishe washambuliaji wao. Nyinyi mmemsema Ateba, lakini mimi kama kuna mchezaji anacheza kama kitinda mimba, kila siku nikisema mnasema simpendi, mnasema nambagua, ni Ahoua. Yaani Ahoua kwenye mechi kubwa kama ndio unatakiwa umuone. Ahoua unamuona akaenda kupiga penalty, unamuona akishika ule mpira kwenda kupiga foul. Hausikii, hauoni alikuwa anaondoka na watu wawili kaangushwa, hauoni kapiga pasi ya hatari ilikuwa inakwenda. Yaani bado ni mchezaji kama vile yani kwenye kama ndio kitinda mimba cha Simba.
Kwa anacheza kama kitinda mimba.
Ukimgusa unasema unamuumiza, muache, unamsema vibaya, ndugu yetu huyu umemshika pabaya, hawataki asemwe. Lakini kiukweli anawaangusha kwenye mechi nyingi sana. Hata kwenye mechi ya Yanga ile dabi nilizungumza mimi. Ahoua kila akiguswa anaanguka, anashika mpira. Akiguswa anaanguka, anashika mpira. Kwa hiyo hata refa mwenyewe alimsamehe, nafikiri angeweza hata kumpa kadi kwa sababu alikuwa akianguka hata kabla ya filimbi anashikwa, anagusa mpira, anaukumbatia mpira. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri kuna haja ya Simba na hasa kwa kocha Fadlu Davids kuongea na wachezaji wake. Na mimi niwakumbushe kuna kipindi alianza kumweka benchi Ahoua baada ya kuwa amezingua sana. Alivyorudi pale, mnakumbuka? Akaanza kuongeza juhudi. Ni lazima kwenye football hata kama una talent lazima ujitume. Talent wasema the work, nini wasema mtu anayejituma, si ndio? Anaweza akaibiti talent kutokana na jinsi anavyofanya kazi yake, the work, hard worker, si ndio?
Talent inaweza kabiti talent.
Can beat the talent. Sasa kama una talent basi ongeza juhudi kidogo.
Joshua nani au ana Jitihada.
Hana jitihada. Mimi nyinyi hamtaki kusema na unajua bahati mbaya ukishasema hivi watu kesho wanasema akianza kufanya jitihada wasema sasa sema sasa, sema sasa, si umemwona? Na mimi nawaambia semeni sasa, mimi ndio nimemfanya afanye jitihada hizo. Kwa sababu mimi nimemsema. Kwa kiukweli hana jitihada. Na nikwambie hata kama hizo anapata assist na nini hizo nazo, ukiangalia mabao mengi yamekuwa ni ya penalty. Lazima aongeze juhudi ili aweze kwenda kwenye zaidi alichonacho, kwa sababu Simba na yenyewe ina level zake. Kwa asicheze kama mchezaji wa timu ndogo, lazima aongeze juhudi. Hawezi kuwa yuko vile, haumuoni kwenye purukushani, hausikii kaangushwa. Yani yeye akitoka pale jezi yake ina jasho tu, lakini safi, hajaanguka hata mara moja. Haiwezekani, hamna mpira wa hivyo. Ateba shida yake ni purukushani, ni papara. Lakini papara.
Papala.
Unapofika kwenye swala la finishing amekuwa na papara sana. La bado naye anatakiwa kwenye swala la goli atengeneze mnasema nini, asilimia za ubora kwenye finishing, kwa maana aongeze asilimia zake za ubora kwenye kumalizia.
Sasa anaenda kukutana na Young Africans akiwa hivyo anapapala, itakuwaje kweli? Anaweza kuwasaidia mnyama akiwa tayari ameshaachwa chini kwa alama kadhaa? Jembe.
Wanaenda kukutana na Coast, nafikiri angeanza mazoezi na Coast, akimaliza akaenda kukutana na Yanga abadilike. Kuna alikosa goli kama unakumbuka ile baada ya Diarra kuja.
Ndio.
Kama asingekuwa na papara, Diarra alikuwa hawezi kumdhibiti Ateba kwa sababu yeye ndio alikuwa na mpira, Diarra anakuja.
Watu wengi walifanisha na goli alofunga jana Mpanzu.
Kama angekuwa na utulivu pale ilikuwa moja kwa moja ile ilikuwa ni goli. Na saa zingine ingeweza kubadilisha matokeo, asingekuwa vile wakati mwingine, kwa sababu Simba walikuwa wameanza vizuri na walikuwa on fire. Kwa hiyo ni lazima azitoe hizo papara, kwa sababu kuna reference ya kutosha ya kuonyesha papara zake zimekuwa zikiinyima Simba mabao. Sio zinamnyima Ateba mabao, zinainyima Simba mabao, na makocha wanapaswa walifanyie kazi.
Jembe, mimi bwana nataka umzungumzie Elie Mpanzu.
Naam.
Hasa anakocheza kwenye pitch ambazo zinakuwa zina space. Nimeungana na Tabora, nimeangalia anakocheza uwanja wa Taifa, huwa mabeki wengi sana wanashindwa kumkaba.
Huyu mtu hatari sana. Na sifa moja ya Mpanzu ambayo watu wengi hawaioni, ni vigumu kuiona mpaka ukiwa umecheza mpira angalau kidogo.